Kila jambo utakalolipanga kwa jina langu, usiku kama mchana, niko na wewe.
Waliofungwa na nguvu za mila na desturi, kwa siku ya leo ninawafungua katika damu ya Yesu Kristo, damu ya mwana kondoo iliyomwagika msalabani. Yaliyo kwenye anga, yaliyo kwenye misitu mikuu, ninavunja na kutapakanya, navunja na kubomoa. Naalika nguvu za Roho Mtakatifu, uwepo wa Mungu mtukufu uwe juu ya vijiji na vijiji, uwe juu ya vitongoji na vitongoji, uweze kuwaponya. Neema yako iweze kuwa juu yao, msamaha wako uweze kuwa juu yao. Maana neno lako linasema katika Zaburi 34 mstari wa 19 kwamba waaminio wana mateso mengi, ila Mungu mtukufu huja mwenyewe na kuweza kuwaponya. Mungu mtukufu, naomba msamaha, naomba rehema, naomba neema, naomba kibali katika watu wako, kijiji chako uweze kukirehemu na uweze kukiponya. Asante Mungu mtukufu, asante Jehova Jire, Jehova Shama, asante Emanueli kwa kuweza kunituma kwenye kijiji chako, kwenye vitongoji na vitongoji, kwenda kuwatangazia neno lako, kwenda kuwaponya na kuwafungua. Asante Emanueli, asante Jehova Jire, asante Jehova Shama, asante Jehova Nisi, asante Jehova Rafa, asante Mungu mtukufu.
Kila jambo utakalolipanga kwa jina langu, usiku kama mchana, niko na wewe. Uwatangazie hao kinga kwa ajili ya magonjwa yao, uwatangazie hao kinga kwa ajili ya mifugo yao, vizazi na vizazi vyao. Watakao kusikia na kutii watauona mkono wangu. Nitapunguza na kumaliza kabisa ghadhabu yangu kwao. Nenda Elija, nenda mwanangu, mimi ni Bwana Mungu wako, nitakulinda, nitakuwa na wewe, nitakujaza nguvu. Nimekupa Roho wangu Mtakatifu ili awe na wewe kwa kila hatua. Nenda, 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 uwatangazie kinga kwa ajili yao.
Pole. Aki jipe nguvu.
Pole pole pole.
Kai. Madam, kuna shida gani?
Huyu ni kaka yangu aliumia mguu. Sasa nang'ang'ana nimpeleke kwa mganga akuwe sawa.
Msichana, hebu simama kidogo. Iwe nasikia uko na mume wangu.
Umesikia na nani?
Nimesikia kwa kijiji. Nakwambia tu mara moja. Na kukomesha saa hii, uachane na mume wangu. Umesikia hayo? Uniangalie usiponiangalia, nimekukomesha. Sawa? Sawa msichana, usiponijibu hata unijibu, stori zako.
Na nisipoacha utafanya?
He, tumekujua. Umemaliza wanaume wote kwa kijiji, so wangu ndio umeona kuja kumalizia. Wangu mimi na kukomesha. Utaachana mume wangu. Utaachana na yeye.
Maajabu.
Uchawi yako yote unaingilia hapo, unaroga watu. Kila mwanaume unapatana yeye tunamuua. Kwani unatumia nini hiyo chani unatumia? Hiyo nini unatumia kwa wanaume wenyewe?
Unataka kujua ndo fanya nini? Na unaniuliza kama nani?
Ndio nijue. Kama mume wangu sinamjua, achana na mume wangu.
Na kama simuachi?
Achana na ume hata wale wengine.
Na simuachi.
Umwache kwa nini?
Kama ni wako, mfunge kwa kitanda. Na akitoka ni wetu.
Ni wenyu. Wenyu uko na nani? Nakuuliza wenyu uko na nani? Mali tulianzania na wewe ulikuwa unajua.
Nikuulize, ushainiona na wewe mwanaume wako? Ni sawa. Juu umesema, hakuna kitu nitafanya, enda ufanye kitu nataka.
Yeah.
Go.
Yeah.
Nimekupea ruhusa. Go.
Hivyo ndio umesema.
Enda ufanye.
Na utajionea chenye utaona.
Utadu. Nimesema enda.
Kele tunenota vyake ukiona no maana nemo kamba.
Sawa, mama. Njia ndo hii. Go.
Ndiyo ndio hii ni sawa.
Enda ufanye ile kitu nataka.
Enda kuja tupatane, sawa?
Ni sawa, tutakutana.
Okay, just go.
Ni sawa.
Okay. Nimekuambia uwezani na kwetu, uchawi yezi ingia kwetu. Tumezungukwa na Roho Mtakatifu. Yoma uchawi zako za kuisha. Nitaingia kwa maombi nikuombee hata wewe mwenyewe uchawi ikuishe. Nimekuambia mara mingi. Na nimekuonya wewe msichana, wewe unatembea hivyo hata kama usikii nakwambia. Mungu yuko pamoja na wewe, hiyo uchawi itakuisha kabisa wewe.
Ai, sasa tutafanya situite wa mama wa kijiji. Then tupeleka basi kwa mganga au.
Lakini nimeng'ang'ana na yeye amelemewa.
Kai.
Amegonjeka miezi 2, na kitu tu anafanya ni kukunywa pombe na kutumia vitu.
Hiyo si ni mbaya sana.
Sasa itabidi tu nimempeleka kwa huo mganga wa amtibu. Sijui nifanye nini.
Sijui Njoro na sawa Njoro na
Hakuna wengine huku.
sidhani kwanga tu hao but sasa zingine siwezi jua.
Shida.
Unaona?
Siwezi taka akufe
Sasa shida mtoto wangu na sasa niko na mtoto hivi siwezi nitakusaidia mama.
Naelewa mama, naelewa.
Habari zenu?
Mzuri.
Huyu ni ndugu yake ya nani?
Ndugu yangu.
Ana muda gani akiwa hivi?
Miezi 2 aki, miezi 2.
Shetani ni mwongo sana.
Amen.
Niona vile ameweka.
Usijali, atapona na atakuwa
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, ninaharibu na kuvuruga mipango ya ibilisi katika mwili wa mwanadamu huyu, nguvu za magonjwa katika jina la Yesu Kristo.
Haribu. Yes. Yes.
Shana manane sana. I'll put you in front of my melody. You are all that matters. You are all that matters. I'll make room for two. You and I, Jesus. You are all that matters. You are all that matters. Oh, eh, oh. You are all that matters. Oh, eh, oh, eh. You are all that matters. Oh, eh, oh, eh. You are all that matters. Nanya mana sasa. What would I live for if I don't have you in my life? What would I gain if you take the Holy Ghost?
Malkia. Malkia. Nimerudi kwako tena. Kuna mtu ameingia kwenye kijiji. Nahitaji usaidizi wako. Anaonekana mwenye nguvu. Mwenye nguvu. Malkia, niongezee nguvu nyingi. Nitakupa nafsi nyingi kwenye hii kijiji. Nakulilia, nanyenyekea. Niongeze nguvu. Tunahitaji kushinda. Tunahitaji kushinda. Hiki kijiji chote kiweze kututambua. Ndiyo Malkia. Karibu kwenye kijiji. Tuko na kazi ya kufanya. Kuna mtu anacheza na sisi.